No, hey, nimemisi vimeseji vijiteksi, shikamoo dadi, ona leo sivipati, napata tu vishikwambi. Nimemisi vimeseji vijiteksi, shikamoo dadi, ona leo sivipati, minapata vishikwambi. Oh yeah, ah, I miss you. Ah, I need you. Ah, I miss you. Ah, I need. Kwako nisha fall in love, nisha fall in love. Ah, kwako nisha fall in love, nisha fall in love.
Unajua kwetu tena sasa hivi najua ila Dar es Salaam bana. Nyumbani. Unasema nyumbani. Basi. Nakumisi pia mpenzi wangu. Tunafanya mazoezi kidogo, unajua. Mama anasemaje lakini? Sawa, wewe kama chakula pale. Ngoja nilegeze.
Siku nyingine.
Unajua kama chakula basi.
Ah, sijui maana kufanya surprise.
Yaani nimependa surprise yangu yani. Kwa maana nimekumiss mpaka nikakumiss tena. Nilikuwa naandika andika nyimbo hapo, nyimbo nakuandikia wewe juu.
Ah, I miss you. Oh baby, I need you. Susie, I miss you. I need you.
Sema ule mchumba mwanangu mimi namfikiria kinyama yani. Ila sasa kila nikitupia kamba kama anakuja afu kama anakataa hivi anaanza kuniletea ngengembe, oh, sijui na mtu wangu. Sio kesi. Mtu wake mimi namjua ni afu ni mwanetu. Ila ujue nini? Mimi mwanangu lazima nipite naye. Yaani kivyovyote.
Hiyo mwanangu fresh baridi. Hiyo imeenda. Hiyo demu kisukari.
Penda.
Haiwezekani mshikaji awe anadate mtu kama yule afu maisha yake ni ya chini. Sisi brother brother. Tunashinda na mtu kama yule brother.
Uwe cheki limsaa hili mwanangu kweli cheki saa.
So brother, ukiangalia maisha yetu na maisha yake ni vitu viwili tofauti.
Oa baba sikiliza tu.
Sasa maisha kumtokea, aisee nitamtokea futa.
Hizo tamaa. Hizo tamaa.
Eh.
Na wewe mwenyewe ukianza kunizingua na kukata hizo tamaa.
Sema nini? Eh?
Hamna nini? Hizo tamaa.
Nakurespect mwanangu, wewe mwanangu sikupingi.
Hizo tamaa. Punguza tamaa.
Habari.
Kwa hiyo tulia. Yule sikiliza. Si shemeji.
Eh.
Kwa muda sio mrefu tunampindua mshikaji, tunaishi sisi. Hata kwa shemeji yako anakuja anapiga ugali magetoni wewe.
Au sio?
Leo Jumatano na kuhesabia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Jumamosi yuko hapa. Tena weekend hatuingii job.
Sema nini? Akija yule unanipanga ile nakuja na mizawadi tele tele, mtoto ajaye astiri kwa yule maskini.
Pumbavu. Shakustukia baba, una tamaa wewe, nitakuponza.
Yaani ukiniita mwanangu.
Ah ah, sikusikilizi. Tamaa zitakuponza.
Ah, basi respect basi mwanangu, sikupingi hapo mwenyewe.
Sawa, endekeza tamaa zako.
Nao yani.
Sawa, endekeza tamaa zako. Yaani mimi kupangilia kidogo nataka nimpindue mshikaji na wewe unataka unipindue.
Hamna.
Mtoto una mtoto umezi.
Ukienda mbali, siende mbali, oh darling, oh yeah.
Simba naisubiri kwa hamu.
Mchumba yule wa mwana yule.
Mambo, uko poa kabisa.
Wow.
Mimi nashukuru Mungu leo kanikutanisha na wewe hivi live tupo tatu, alafu sio watu wengi lakini tunakufahamu vizuri. Ngoja tu nikwambie ukweli su. Kiufupi, nafasi alionayo mwamba natamani iwe yangu. Yaani mimi nakupenda. Usikawa unanielewa.
Vipi nipende mchumba rafiki yako?
So kesi, najua ni dhambi lakini sasa ndio ishatokea amesha kupenda. Kwa hivyo mimi nita play nafasi yangu na yeye ata play part yake. Kwa swala la msingi mimi na yeye kuweka makubaliano. Tafadhali naomba nikubalie.
Umeelewa?
Najua ni ngumu sana kuelewa kitu ambacho nakwambia, ila ni ombi langu na naongea kitu kutoka moyoni. Sijaja kukuigizia, nipo kwenye userious. Tafadhali naomba unielewe kwa hilo. Alafu pia najua nakuchukulia muda wako, mimi sijui unaenda wapi, kwa kazi gani. Kwa kama itawezekana pia unipe hata namba yako ya simu afu mimi nitakucheki. Sijui inawezekana.
Sana.
Hebu fanya hivyo, ni bless, ni bless. Unajua wewe ni mzuri sana. Kila mwanaume atakuona atatamani kuwa na yeye. Hata mimi ni shauku yangu pia kuwa na yeye. Tafadhali naomba uniandikie namba ya simu hapo afu nitakupigia.
Vipi kama akipata namba yako?
Ah, hiyo sio kesi, najua nitaongea naye vipi. Mimi najua wewe kama shemeji kwa nitamchekecha. Afu mimi anisumbue. Swala la msingi ni kunibless tu moyo wako. Naomba uniandikie namba yako ya simu. Asante, ila isiwe ya gari.
Sijali.
Nitakucheki.
Ukienda mbali, ukienda mbali, mwenzako nitaumia. Ukienda mbali, usiende mbali.